Karibu katika channel ya SwahiliSkills. Leo tutazungumzia mambo ya kuzingatia kabla hujaanzisha blog yako. Na bila kupoteza muda, naomba tuende kwenye hayo mambo matano ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Cha kwanza ni passion, kitu ambacho nakipenda. Swali la kujiuliza ni kwamba je, ni kweli unapenda blogging au ni mambo gani ambayo yamekusukuma kutengeneza blog yako? Kama umetengeneza blog yako kwa lengo kupata pesa, sahau kwa kuwa na blog yenye mafanikio. Juhudi katika kitu ambacho nakipenda ni muhimu zaidi, hasa katika upande wa blogging. Mfano tunaweza kuona watu kama millardayo ambao wamependa tasnia ya utangazaji tokea wana umri mdogo, na hiyo imewafanya kupata mafanikio katika upande wa blogging. Bila kupoteza muda tena tuende kwenye swala la pili. Swala la pili ni topic au mada. Unapounda blog inabidi ujue kwamba inakuwa inahusu vitu gani. Na kama ni mziki, inabidi ulenge mziki mmoja, aina ya mziki mmoja, usichanganye. Kwa sababu unapochanganya huwezi kupost miziki aina yote. Na kama ni habari, ni bora kuchagua aina moja ya habari. Ukichanganya vyote huwezi kurusha habari za aina zote kwenye sehemu moja. Usilazimishe iwe na kila kitu. Na kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema be more specific than general. Na kwa ufupi unaweza kusema kwamba unabidi ulenge kitu kimoja. Cha tatu ni audience au watembeleaji. Inabidi ujue kwamba watembeleaji wa blog wanatoka nchi gani, na watakuwa wanatumia lugha gani, na watakuwa na umri gani, na jinsia gani. Kitu cha nne ni mitandao ya kijamii. Kabla ya kuanzisha inabidi ujue kwamba ulikuwa na mitandao ya kijamii, ulikuwa na account ya mitandao ya kijamii mfano Facebook au Instagram. Na kama ulikuwa nayo ilikuwa na wafuasi wangapi, ili baadaye iweze kuwa rahisi kueneza hiyo blog yako kwa haraka. Kitu cha nne ni branding. Unapozungumzia branding unamaanisha masuala zima ya jina, muonekano, logo na rangi zake. Tukianza na jina, unapochagua jina la blog inabidi liwe linawakilisha yaliyomo. Na unapoamua kutumia jina lako mwenyewe katika blog inabidi ufikirie mara mbili kwamba wewe ni mtu gani katika jamii. Kama ni mtu ambaye hautambuliki katika jamii, ni heri ukaacha kutumia jina lako. Ni heri ukatumia jina lingine ambalo litawakilisha yaliyomo katika blog yako. Na kitu cha pili ni katika branding ni theme, muonekano wake. Nadhani ushawahi kutembelea blog mbalimbali na kuona muonekano wake, muonekano wa hizo blog. Na kwa mara nyingi huwa ni tofauti na zingine. Kwa unavyotaka kuanzisha blog inabidi uwe ushaangalia theme za wengine na uweze kuchagua theme yako mwenyewe. Na themes zinapatikana kwenye tovuti inaitwa GoyAbit Templates. Na hapo ndo kuna kila aina ya theme. Kwa utachagua na angalia isifanane na mtu mwingine. Kingine ni logo na rangi ya hiyo blog. Rangi pia ina matter sana katika masuala ya branding. Na unapoanzisha blog inabidi uchague rangi zako. Mara nyingi huwa ni rangi tatu ambazo utakuwa unazitumia kila kona, iwe YouTube iwe wapi, unakuwa unazitumia hizo hizo rangi ili kujibrand mwenyewe na kuwa wa aina moja. Si kwenye Instagram unatumia rangi labda orange na kwenye blog unatumia green, hiyo inakuwa haileti maana nzuri. Brand inakuwa ni rangi moja, na hii itafanya blog yako kuwa ya kipekee. Na nipende kutakia shukrani kwa kuangalia hii video na asante kwa time yako. Unaweza kutembelea pia swahiliskills.blogspot.com na pia tafuta katika Instagram, Facebook na YouTube. Katika swala la YouTube usisahau kusubscribe channel ya SwahiliSkills ili kupata mengine zaidi ya haya. Asante kwa time yako sana.